Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, Honorable CSS, Your Excellency Governors, Members of Parliament, Honorable MCAs, the clergy, na waheshimiwa wananchi, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumekuja hapa Kericho kwa machungu makubwa. Aaron Cheruiyot invited me to join the Deputy President in coming here. And the galaxy of leadership you see here inaonyesha ile uchungu kila Mkenya anapata wakati Mkenya mwingine anapata shida. Ukisikia Mkenya ameuawa kule Mandera, you feel the pain because he's a fellow compatriot. Na tunakuwa hapa Kericho, what one poet would have said, a dark cloud has hung on Kericho. Hii soko yenye ajali imetokea, mi hupita hapo mara kwa mara. Hata zile picha nimeona, pengine wa mama nimenunua mahindi. Najua Waluhya wanapenda kula mahindi choma. Huwa nanunua mahindi hapo nikipita. Na hizi soko zote ziko kwa barabara. Pole sana kwa niaba ya Bunge la Kitaifa, wananchi wa Bungoma kule ninatoka, tunaleta rambirambi zetu kwa marafiki hapa Kericho. Sisi pia tumepitia hiyo janga yale Murkomen amesema, soko ya Kaburengu mwaka jana tulipoteza kwa ajali kama hii hii watu 46. Wiki mbili iliyopita same spot, trailer imegonga basi ya shule ikaua watoto 17. And this is the history of everywhere in Kenya. Minister Murkomen, we've heard you. You came to Parliament and gave a very strong policy statement on road safety. We will support you in implementing this. Ile umesahau tu kidogo, I want to encourage you also, apart from retesting drivers, also have some psychiatric test on our drivers. I think some of them suffer from mental instability. Na pia mkubaliane na wenzako. You say this truck is from Rwanda. Chances are this driver drove from Rwanda to Mombasa or Nairobi, wherever, and was driving back without resting. Again, human bodies have limited capacity. You must also have what we used to have in the past. Basi ikitoka kule Bungoma ikienda Nairobi, it must have two drivers. Ikifika katikati, mwingine anasaidia mwingine, ili watu wasichoke na kulala on the steering wheel. We also have serious difficulties in some of these drivers. Pengine mtu ametoka Rwanda anaendesha gari na anafikiri sasa bibi yangu niliacha nyumbani yako namna gani, mambo kama hayo. So we need to have counselors to these drivers because we have lost too many people on our roads. Kuna soko moja hapa juu inaitwa Timboroa. Watu yako wa Kenya walitengeneza barabara, they made a sleeve on the left, a sleeve on the right, wakaweka hapo some kiosks. Nikitaka kununua mahindi, I drive off the main road into the sleeve, I buy the maize or whatever I want and get back to the road. And I believe that's what you say you want to do. It is something we salute you, and Parliament will give you sufficient appropriation to do that. Secondly, I believe that bumps don't actually control accidents. Sometimes they cause accidents. It's the discipline on the roads that is the problem. Mtu anaona hapa imeandikwa Don't go beyond 50 kilometers. Ndiyo anaweka mwendo kabisa. Kuhama, kuhama. So you must make it painful for reckless drivers to survive on our roads. In the UK, first warning, second warning, third warning, your license is withdrawn. Unakaa bila kuendesha gari mpaka upate adabu na heshima. Utapata your license back maybe after 10 years through very thorough testing. Watu wa Kericho, we feel your pain. Governor Mutai na timu yako, we are here to tell you that the tragedy that has befallen Kericho is the tragedy of the whole country. Na zile familia, nimeona majina ikiandikwa hapo, kuna jamii zote zimeumia hapo. Because Kenyans live together. And we must make it difficult for recklessness to thrive on our roads. Kwa vijana wetu maofisa wa bodaboda, Murkomen hukutaja hiyo sana. Mara nyingi sana hata kule kwangu unaona kijana moja ameshika pikipiki amebeba watu sita nyuma yake. Juzi tumesika familia moja hapa Malaba, Kakamega. Mtu, bibi yake, mtoto yake msichana, mtoto yake kijana kwa pikipiki moja. Gari imepita nao wamekufa wote. So hata ukisema no helmet, watu sita, pikipiki moja inakuwa na helmet ngapi? So we also want you to encourage and train boda boda teams. Sit down with them, don't impose anything on them, but make them understand that when you carry one passenger on your pikipiki, the life of the pikipiki is longer, the maintenance cost is lower, and perhaps you'll move faster and make more money by taking one passenger at a time. Unapata kijana amebeba watu sita, ameketi unafikiri ako kwa choo, amekaa hivi. Anakaa kwa petrol tank ya pikipiki. Hii ni shida, shida kubwa. We need to change. Lastly, I would want to encourage vile kijana mbunge wa Kimilili alisema, pengine kama tungekuwa na roadblock ya polisi a kilometer less to the market, it could avert this. Lakini bwana DP, juzi nilikuwa natoka Eldoret naenda Bungoma, distance 87 kilometers. I counted one by one. There were 24 roadblocks in 87 kilometers. What for? Now, each one of them is a toll station. We need also to have a conversation between Murkomen's ministry, Kindiki's ministry, so that we find where is it necessary to have a roadblock, what purpose does it serve, and how do we use it to control this road carnage. Tukifanya hivyo, Kenyans are very good people. Hata Mutai, you don't have to cry. Ukiwajengea soko waambie songa kando, they will move. Tusitumie kifua, waambie tu songa, watasonga. Because I have seen this happen. But everywhere in Kenya, DP, soko kubwa yako ya Karatina, kuna ile kwetu ya Chwele, kuna ya Rwanda, kuna wapi, watu wanakuja mpaka in the middle of the road kuuza vitu. As we focus to the national government, the greater responsibility lies with the county governments. Because you are the ones who are in charge of markets, my friend Sam. Talk to the people, help them, ili tusije tukiombea miili 52 of Kenyans would be building our nation. Pole sana familia mliopoteza, tuko hapa kuomboleza na nyinyi na kuambia hii hatuwezi kusema ni mpango ya Mungu. Hii ni mpango ya shetani, na alipitia kwa huyo driver mtukutu akaua watu. I agree with the pastor.
You can't lose 52 people and say God loved them more. Hiyo si kweli. Ni ule shetani ndiye lazima tulaumu. Bwana DP, sasa ni wakati wangu kukualika uje utuhutubie, uomboleze na tuseme to Murkomen, enough is enough. We want to see a change on our roads. Thank you.